Katibu mpya wa kanda ya Magharibi, naomba nikukaribishe kanda ya Magharibi. Lakini uongozwe hekima na busara kuweza kuona hawa ni viongozi, haijalishi wakoje. Wanaweza kukwambia mengi, lakini wewe wasije wakakupotosha.
Chadema. Huko nilipokuwa natoka nilikuwa ni katibu wa chama ngazi ya jimbo la Geita mjini. Waheshimiwa viongozi, lengo la chama cha siasa chochote duniani ni kushika dola, na kinaposhika dola maana yake ndipo kinapata fursa ya kuweza kuongoza serikali, na kinapoongoza serikali kinategemewa kiweze kuongoza serikali kupitia falsafa, itikadi na sera za chama chenyewe. Hivi karibuni chama chetu kilitangaza kupitia ofisi ya katibu mkuu vipaumbele vitano vya chama, na sisi tukiwa kama sehemu ya wasaidizi wa katibu mkuu tuna umuhimu mkubwa sana wa kuweza kusukuma vile vipaumbele vya chama ambavyo vilivyoelekezwa. Napenda kuwakumbusha kipaumbele cha kwanza ni kuhakikisha tunasukuma uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Hicho ni kipaumbele cha kwanza cha chama. Na mnajua kwa nini tunahitaji tume huru ya uchaguzi? Ni kwa sababu ya mazingira ambayo tayari yaliyokwisha kutokea kwenye chaguzi ndogo na kuna uchaguzi wa serikali za mitaa ambapo tumefanyiwa uhuni mkubwa sana, ubakaji wa demokrasia umefanyika. Sasa ni muhimu sana kupitia ofisi zetu hizi za kanda kuweza kusukuma upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi ili tuweze kwenda Oktoba kuwa na uchaguzi ambao utakuwa huru na haki. Peoples. Lakini kipaumbele cha pili ni kuandaa wagombea. Tunasema ni kuandaa wagombea kwa sababu ni kanda ambayo ina jumla ya majimbo 25. Lakini pia tuna jumla ya kata 403. Maanake tunatakiwa kwenye kila jimbo tuhakikishe kunakuwa na mgombea. Lakini mchakato wa watiania unaendelea kujitokeza na kupitia ofisi ya katibu ambaye amemaliza muda wake tayari tumeshapata taarifa kadhaa za watu ambao wametia nia. Kazi yetu ni kuweza kuisimamia hii mifumo ambayo inakwenda kusimamia uchaguzi huu, kwa sababu mnakumbuka kabla uchaguzi wa kiserikali lazima kuwe na michakato ya ndani ya chama kuhakikisha wagombea wanapatikana, kura za maoni zinafanyika. Sasa ni jukumu letu pamoja na watiania kuja kuendeleza hizi organization, kuzijengea uwezo ili ziweze kukabiliana na huu mchakato wa uchaguzi wa ndani ya chama kwa ajili ya wagombea, na mwisho wa siku tupate wagombea ambao watakaoweza kwenda kupeperusha bendera yetu. Kipaumbele kingine cha tatu ambacho kilitangazwa na chama ni kuhusiana na ukusanyaji wa maoni kwa ajili ya kutengeneza ilani ya chama, kwa sababu kati ya kanda zote 10 za chama nasi ni sehemu ambayo tunatakiwa tutoe maoni yetu kwa ajili ya kuweza kutengeneza ilani ya chama, kwa sababu ilani haitengenezi tu na eneo dogo kwamba Dar es Salaam watengeneze ilani au viongozi wa sehemu watengeneze ilani. Sisi tuna mahitaji yetu, kwa mfano Kigoma huko, Katavi, Tabora, kuna mahitaji ambayo yanahitaji yaingie kwenye ilani ili tunapoenda kwenye uchaguzi 2020 tuweze kuzungumza vitu ambavyo vinaakisi mazingira yetu. Lakini kipaumbele cha nne ambacho chama kilisisitiza ni kuhusiana na kuzijengea organization za chama uwezo. Ili kusiwe na migogoro, ni lazima kuwajengea watu uwezo wa kuweza kukabiliana nayo hiyo migogoro. Kwa sababu usipomjengea mtu uwezo wa kujua kwamba huu ni mgogoro, hawezi kutatua tatizo hilo. Lakini kwenye organization hizo hizo ni kuweza kusukuma zoezi letu la Chadema ni msingi ili liweze kuendelea na liweze kuishi. Hii dhana ya Chadema ni msingi, tumejenga misingi, lakini tunahamasisha kwamba tuweze kuishi kama familia, lakini tuweze kuifanya misingi yetu iweze kuwa na uhai. Kipaumbele cha tano Ni matumizi ya teknolojia, tunasema Chadema digitali. Tunatumia teknolojia kwa namna gani ili kuweza kukisukuma chama chetu kuweza kwenda mbele. Sasa haya ni mambo ambayo kupitia ofisi ya katibu mkuu na sisi kama wasaidizi wake ni muhimu sana kuweza kuyasukuma kwa wanachama ili kuweza kufikia malengo. Tuna kazi kubwa. Moja kati ya kazi zangu ambazo nilizo nazo, kwanza tunatakiwa tuhakikishe tuwe na secretariat ambayo iko active, kwa sababu secretariat ndio inafanya shughuli za chama za kila siku kwa niaba ya kamati ya utendaji. Maanake lazima uwe na secretariat ambayo wajumbe wake wajulikane kwa wanachama wetu. Yaani usiwe na chombo ambacho wajumbe hawajulikani, wajumbe wake wajulikane kwamba huyu ni fulani anahusika na jukumu fulani, ili ambapo kunapotokea na changamoto na nini, sio mpaka kuja kwa katibu, hata viongozi wengine wanaweza kutatua kwenye maeneo hayo. Lakini jambo lingine ni kutangaza mchakato wa zile kamati za kudumu za kanda, kwa sababu kama mnakumbuka utaratibu wa wajumbe wa kamati tendaji, kuna wajumbe wa kamati wenye viti wa kamati za kudumu za kanda ni wajumbe wa kamati ya utendaji. Sasa tunakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi ambapo ni lazima tuweze kukaa, tuweze kujadiliana. Hawezi kujadiliana mwenyekiti na katibu na mtunza hazina na maafisa, lazima kuwe na chombo. Sasa ni kazi yetu kuhakikisha mchakato unatangazwa kwa muda wowote ile, ili watu waweze kutuma maombi, hata kama kuna watu wameshatuma, lakini tutangaze upya ili watu waweze kutuma maombi na mwisho wa siku tuweze kupata hiyo flow ya wajumbe wa kamati tendaji ambao wamekamilika. Kama ikitokea mtu akifa katikati, basi tunasema hapa kuna gap, lakini tuwe na flow ambayo watu wote wamekamilika, kwa sababu tuna jumla ya wanachama kwenye kanda yetu 100,000 na kitu huko. Sasa kama tuna wanachama hawa ambao tayari wameshaingizwa kwenye system, acha hawa bado ambao hatujaingiza kwenye system, walioingia kwenye system maana wanatosha kabisa kutafuta wajumbe wa kamati ya utendaji ya kanda yetu. Peoples.
Power.
Na jambo lingine la mwisho ni kutengeneza tu mifumo ya kiutendaji, kurahisisha shughuli za kiutendaji za kanda. Obvious na mimi nimekuwa ni muumini wa kuweza kufikiria nini ambacho tunataka tufanye. Sasa tukishatengeneza hizo organ, secretariat, kamati tendaji, tutajifungia kwa muda mfupi kwa ajili ya kuweza kutengeneza secretary utaratibu ambao utakaoweza kutupeleka mbele, kwa sababu kuna masuala ambayo yanatupeleka kwenye uchaguzi, lakini kuna masuala ambayo ni ya management ya ofisi. Ofisi ikiwa parallel, ofisi ikiwa haina management nzuri, kinachokuja kutokea manake hata malengo makubwa kule hatuwezi kuyafikia. Mwisho, mimi ni muumini wa kufundisha na sio muumini wa kutuhumu. Ninaamini nimewakuta viongozi kwenye ofisi hii. Cha kwanza ambacho cha kwangu mimi nitakachokuwa nacho ni kuweza kujengana kwanza. Kwa sababu unajua lazima umwambie mtu malengo yako ambayo unataka ili aweze kuya apply, lakini usije ukatuhumu, maana yake unarithi mgogoro ambao usio wa kwako.